Ili kusherehekea siku ya mwanamke duniani, leo ningependa kuwaenzi mama wa nyumbani. Wanawake ambao juhudi zao hazionekani kwenye TV wala hazisherehekewi hadharani, lakini ni wanawake wanaofanya kazi kubwa sana kwenye jamii. Kuanzia kulea familia yao ikiwemo watoto pamoja na waume zao, wanafanya jukumu kubwa sana kusaidia watoto kuandaa kwa ajili ya shule na pia katika kuwasaidia kwenye homework zao. Mwanamke huyu hamulikiwagi na taa, hakuna anayemsherehekea, lakini mwanamke huyu hufanya mambo makubwa sana. Ishazoeleka na jamii ya sasa kwamba mwanamke anayeenda kazini ndiye mwanamke mpambanaji peke yake, lakini mwanamke anayeishi nyumbani huenda akafanya kazi siku nzima asipate hata muda mchache kabisa wa kupumzika. Na huyu ndiye mama wa nyumbani ambaye anaonekana kama mtu ama mwanamke asiyefanya kazi yoyote kabisa. Hata wewe unaweza ukaona majukumu anayoyafanya sio majukumu ya kawaida, lakini ni mwanamke ambaye ana uvumilivu, ana ustahimilivu na ana upendo juu ya familia yake.
Habari za kazi, mume wangu?
Kazi gani? Kazi yenyewe ndio kukunja nguo tangu asubuhi. Yaani tangu asubuhi unajizungusha zungusha siku nzima unajizungusha zungusha nguo zenyewe kidogo hizo hata kukunja unashindwa kuzimaliza. Ehe, umepika nini hapa?
Nimepika wali na maharage.
Ah, wewe kila siku wali na maharage, kila siku wali na maharage. Hauna chakula kingine cha kupika? Bwana, kula mwenyewe wale maharage wako bwana, achana na mimi bwana.
Basi nisamehe.
Ah, kusamehe nini?
Mimi kama mwanamke nilipata chombo cha kuonekana na kufahamika na jamii. Ningependa leo kuwaenzi wanawake wote wanaotambulika kama mama wa nyumbani. Juhudi zao tunazithamini na kuziheshimu. Ningependa kuwatakia wote heri ya siku ya mwanamke duniani.